Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu kwa siku kama hii ya Jumatano asubuhi mapema tunakuwepo hapa markazi kwa ajili ya kusaidiana yale mazuri ya dini yetu hatua kwa hatua. Na ndani ya muda huu tutakuwa tuna tafsiri ya Qur'ani na tukiwa tuko kwenye Suratul Hujurati, ambapo kwa leo hii tutaondokea aya ya 7 hadi aya ya 10. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mshiriki wa darasa zetu hizi, kuwepo pamoja nasi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Kama ilivyothibiti hadithi, mtu kuenda mapema na akajifundisha ya moja tu ya Qur'ani, basi ni bora kwake kuliko kukaa nyumbani akaswali rakaa 100. Na ukisoma aya moja ni bora kwako wewe kuliko kuambiwa uende ukachague mnyama aliyekuwa ni mzuri, pengine ni ngamia bure, ukachukue uende zako. Basi kukaa kitako ukajifundisha ile aya moja ya Qur'ani ni bora zaidi. Na ukijifundisha mbili, basi vile vile ni bora kwako aya mbili hizo kuliko kugaiwa ngamia wawili wazuri ukauza kwa leo hii ukapata zaidi ya milioni 10. Lakini na ukisoma tatu, basi thamani yake ni bora kwa Mungu kwa yale malipo yake yalivyo makubwa kuliko kuambiwa nenda mahali fulani kachukue ngamia watatu walio wazuri. Kwa hiyo tunajionea ufahari juu ya hilo na kumshukuru Mungu kutuafikisha sisi ndani ya muda huu kuzisoma aya hizo tatu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azithibitishe ufahamu wake kwenye nyoyo zetu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Fadlan min Allahi wa ni'mah wallahu alimun hakim. Wa in taifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sadaqallahul azim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala kuwaambia waumini ili wajisikie vizuri kwa wakati huo ni ndugu zetu maswahaba. Wa'lamu, jueni nyinyi, anna fikum rasulallahi, hakika yuko pamoja nanyi mjumbe wa Mungu.
Waalamu, jueni nyinyi, anna fikum rasulallahi, hakika yuko pamoja nanyi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Haya yamesemwa baada ya aya hiyo iliyotangulia iliyowataka waumini pale inapoajilia habari kutokana na mtu ambaye haiaminiki habari yake, kwanza wathibitishe kabla ya kusema ima kutenda, ili wasije wakasema au kufanya jambo ambalo litakuwa baadaye ni lenye kuleta majuto. Sasa Mungu anasema wa'lamu, jueni nyinyi, anna fikum, hakika pamoja nanyi, rasulallahi, muna mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana jueni nyinyi, anna fikum rasulallahi, kwamba hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Waalamu, jueni nyinyi, anna fikum rasulallahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Pete na kidole, nyinyi ndiyo wezake. Lau yuti'ukum, ikiwa atakutiini nyinyi, fi kathirin min al-amri, katika mambo mengi munayoyataka. Lau yuti'ukum, lau kama atakutiini nyinyi, fi kathirin min al-amri, katika mambo mengi munayoyataka au mnayomshauri, laanittum, yatawapeni shida, kwa maana yatawapeni matatizo. Lakini hebu wanalolisema Mtume likubalini hilo, hata kama litakuwa limekhalifu uoni wenu, limekhalifu matakwa yenu, kubalini hilo, kwa sababu lau yuti'ukum, lau kama atakutiini nyinyi, fi kathirin min al-amri, katika mambo mengi munayoyataka, laanittum, yatampeni shida, laanittum, yatampeni shida, yani yatampeni matatizo. Mtume yuko pamoja nanyi, lakini sio kwamba kila mnalomshauri, sio kila mnalomwambia aweze kukubali tu. Yeye ni kiongozi, anaangalia maslaha yenu. Waalamu, jueni nyinyi, anna fikum rasulallahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Lau yuti'ukum, kama atakutiini nyinyi, fi kathirin min al-amri, katika mambo mengi munayoyataka munayoyapenda, laanittum, yatawapeni shida, yani yatawapeni tabu hayo. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, habbaba ilaikumul imana, amependezesha kwenu nyinyi imani, kwamba nyinyi muupende Uislamu. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu, habbaba ilaikumul imana, amependezesha kwenu nyinyi imani ya Uislamu, kwa maana amependezesha kwenu nyinyi chaguo lenu likawa ni Uislamu. Wakaraha ilaikumul kufra walfusuka walisyan. Wakaraha ilaikumul kufra, na amefanya mchukie juu yenu nyinyi ukafiri, walfusuka, na uvunjifu wa amri, yani uhuni. Uvunjifu wa amri za Mungu kwa dhahiri ndio huitwa uhuni, eh? Kwamba mtu muhuni hufanya jambo dhahiri ya watu, yani jahara nasi, wala hajali kwamba jambo hili Mungu ima mtume kalikataza. Yule ndio huitwa fasiki, kwa lugha ya wazi huitwa muhuni. Ni sawasawa pengine mwanamke au hata mwanamme jahara nasi kucheza, tena hilo analochezea silo kabisa, akawa anacheza kama mwanamke anakata viuno mbele za watu, wala hajali Mwanamke anamtuza mwanamume kwa sababu tu anaimba vizuri, kapendezeshwa na sauti yake, ule ni ufasiki, kwamba ule ni uhuni. Sasa Mungu anasema walakinna Allah, lakini Mwenyezi Mungu habbaba ilaikumul imana, amependezesha kwenu nyinyi imani, yani Uislamu, ameufanya kuwa ndio chaguo lenu mnalolipenda. Wakaraha ilaikumul kufra, na akawafanyeni muchukie kwenu nyinyi ukafiri. Wakaraha ilaikumul kufra, na akawafanyeni muchukie nyinyi ukafiri. Walfusuka na
Wazayyana fi qulubikum.
haya. Walakinna Allah, lakini Mwenyezi Mungu habbaba ilaikumul imana, amependezesha kwenu nyinyi imani, muupende Uislamu. Wazayyanahu fi kulubikum, na akaupamba huo Uislamu ndani ya nyoyo zenu. Wazayyanahu fi kulubikum, na akaupamba huo Uislamu ndani ya nyoyo zenu, kwamba msione chengine chochote kizuri isipokuwa dini yenu ya Kiislamu. Wakaraha ilaikumul kufra, na akawafanyeni muchukie kwenu nyinyi ukafiri. Wakaraha ilaikumul kufra, na akawafanyeni muchukie nyinyi ukafiri. Walfusuka, na ufasiki, yani uvunjifu wa amri za Mungu, ambapo ndo huitwa uhuni, wal isyana, na uasi. Haya yote kawafanyieni muyachukie: ukafiri, ufasiki, uasi. Tumefahamiana eh? Na ili muupende imani, yani muupende Uislamu. Ulaika humur rashidun, hao ndio wenye kuongoka, hao wenye kusifika kwa sifa hizi za kuchukia ukafiri, ufasiki, uvunjifu wa amri za Mungu kwa njia dhahiri na uasi, yani maasi mengine. Ulaika humur rashiduna, hao ndio wenye kuongoka. Kwa maana ukiona mtu ukafiri kwake si chochote si lolote, anaona ni kitu sawa tu. Uvunjifu wa amri za Mungu kwake yeye ni kitu cha kawaida tu, na uasi, yani maasi mengine kuyafanya kwake yeye ni kitu cha kawaida tu, huyo mtu huwa si mwongofu, amepotea. Lakini aliyeongoka ni yule ambaye ukafiri utamwathiri kwake, aone ni kitu kibaya. Uvunjifu wa amri za Mungu kwa dhahiri kwake itakuwa ni kitu kibaya, sambamba na yale maasi mengine. Na iwapo mtu hali tatu hizi zote kwake zimekuwa si chochote si lolote, ni sawasawa tu, basi huyu haingii kwenye kundi hili analosema Mungu kwamba ulaika humur rashiduna, hao ndio watu wenye kuongoka. Wa'lamu, jueni nyinyi, anna fikum rasulallahi, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi. Lau yuti'ukum, lau kama atakutiini nyinyi, lau kama atakutiini nyinyi, fi kathirin min al-amri, katika mambo mengi munayoyataka munayomshauri, laanittum, yatampeni shida, yatampeni matatizo. Kwa maana ridhieni yale yatakayoyaridhia mtume wenu, mfuateni kwa yale yatakayokuelekezeni. Walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu, habbaba ilaikumul imana, amependezesha juu yenu nyinyi imani. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hiyo ndani ya nyoyo zenu, yani imani ya Uislamu, unakusudiwa ule Uislamu wenyewe. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaupamba huo Uislamu ndani ya nyoyo zenu, ikawa ni kitu kizuri kwenu. Wakaraha ilaikumul kufra, na akafanya muchukie kwenu nyinyi ukafiri. Wakaraha ilaikumul kufra, Na akawafanyeni muchukie kwenu nyinyi ukafiri, walfusuka, na ufasiki, yani uvunjifu wa amri za Mungu, ndo uhuni huo, walisyana, na uasi. Ukiona mtu hachukii ukafiri, hachukii kuvunjwa kwa amri za Mungu kwa dhahiri, hachukii uasi unaofanyika katika mji, mtu huyu anakuwa ni mbaya, kwa sababu waliowema wanasifiwa, ulaika humur rashidun, hao ndio waongofu. Uislamu wetu huu ulivyokuja kwamba idha umilatil khataya fil ardi, makosa yatakapofanywa katika ardhi, kana man shahidaha wa karihaha, atakuwa mtu mwenye kuona ule ubaya ule unafanywa katika ardhi, lakini wakarihaha, na akauchukia ubaya huo, kaman ghaba anha, ni kama yule aliyekuwa hayupo. Lakini waman ghaba anha, na yule atakayekuwa yuko mbali na mabaya yanayofanyika hapa ardhini, waradhiyaha, na akayaridhia akaunga mkono madhambi yake, kaman shahidaha, ni kama yule aliyekuwepo. Tusije tukajiona sisi tunasoma hapa, halafu wakawepo wengine miongoni mwetu wanafanya maasi katika sisi au katika wengine, tukaona haidhuru, hatukuwepo mathalani, tukaona haidhuru, ile kuridhika tu, wache wafanye hiari yao wenyewe, watakwenda kuona. Ile kuona haidhuru, basi madhambi yake kama ulikuwepo. Tumefahamiana eh? Lakini ulikuwa hupo yanapofanyika maasi, ukasikia watu huko bana wamecheza, wamefanya hivi mpaka wakapanda shetani, hupo, ulikuwa uko mbali, lakini ukachukia kwamba hili silo jambo aliloamrisha Mungu, wala hii siyo tabia ya Uislamu, ukachukia, madhambi yake nini, kheri yake unakuwa kama hukuwepo, yani hukuona kabisa. Kwa hiyo hapa tutambue vizuri, hii Qur'ani ina maana pana. Waliotajwa kwamba hao ni wenye kuongoka wamechukia ukafiri, wakaona ukafiri ni mbaya, wakachukia ufasiki, uvunjifu wa amri za Mungu, kuvunja wao au wengine, lakini wakachukia na maasi mengine. Wewe kama ni Muislamu, basi ni haki yako uchukie maasi, uchukie ukafiri, uchukie ufasiki unaofanyika katika jamii, ili nawe uwe ni miongoni mwa kundi lenye kuongoka. Kinyume cha hivyo utaona kama huhusiki, lakini unahusika, kwa sababu kama hujahusika kwa upande wa kheri, utahusika kwa upande wa shari. Tumefahamiana vizuri. Fadlan min rabbika, fadlan min Allahi, hizo ni fadhila zitokazo kwa Mungu, wa neema, na neema kuwapeni nyinyi Uislamu ni fadhila zitokazo kwa Mungu. Mungu ana viumbe wengi, Uislamu kawapeni nyinyi, wenzenu wameukataa, ni neema hiyo. Kwa maana shikilieni Uislamu wenu, mshikilieni mtume wenu, anachokiamua ridhikeni nacho. Tumefahamiana eh? Fadhila min Allahi, ni fadhila hizo zitokazo kwa Mungu kukujalia wewe kuwa ni Muislamu, kama kwamba huna sababu ya kuwa uende motoni ela utakapokataa mwenyewe. Fadhila min Allahi, ni fadhila hizo zitokazo kwa Mungu, wa neema, na ni neema. Itunzeni neema yenu ya Uislamu, ni jambo kubwa hilo, kama kwamba ushapewa ufunguo au tiketi ya kuingilia peponi. Utunzeni Uislamu wenu, ni neema. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua tena ni mwenye hikma. Ikiwa mnaamini hilo Mungu anajua, kubalini aliloliamua mtume wenu, kwa sababu ni wahai ndiyo akafanya hivyo.
Lakini hakim ni mwenye hikima. Hikima ni nini? Hikima maana yake ni kufanya jambo mnasaba, mahali mnasaba, wakati mnasaba. Hikima maana yake ni kufanya jambo kwa wakati muwafaka, mahali muwafaka, kwa mtu muwafaka. Kwa lugha nyingine, hikima ni kukiweka kitu katika mahali pake. Tumefahamiana eh? Na kuna wakati hikima mara nyingine ni upole kwa yule unayemuongoza. Kuna wakati hikima ni ukali, kwa sababu unayemuongoza kwa upole haendi na unayemuongoza kwa upole hasikii. Kwa hiyo hikima itakuwa ni ukali. Tumefahamiana? Kuna wakati hikma ni kuacha kumpiga mtoto. Tumefahamiana? Lakini kuna wakati hikma ni kunini? Kumpiga mtoto. Kuna wakati hikma kwa upande pengine wa mume na mkewe, hikma ni kumnasihi mkewe. Lakini kuna wakati hikma ni kumuacha, maana hasikii. Tumefahamiana eh? Watu wengi husema hana hikma we, sijui hana nini. Utasikia maneno haya, hawajui kumbe hikma ni nini. Hana hikma. Hata baadhi ya makafiri walikuwa wakimwona mtume hana hikma, pamoja na kuwa ndio mtume kapewa hikma. Kwa hiyo hikma inatembea kwenye tafsiri mbalimbali. Tumefahamiana eh? Inawezekana hikma ni upole, kwa sababu nikitumia upole ndo utakwenda. Lakini inawezekana hikma ni kupiga mikwaju, kwa mikwaju ndo utanyooka. Inawezekana hikma uweko kwenye ndoa, lakini yawezekana hikma kwanza ni kupiga talaka moja, uende kujifunza. Kwa hiyo neno hikma lina maana pana, na hapa Mungu anasema wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua tena ni mwenye hikma kwa hikma zake. Walillahi alhamdu, mumekuwa Waislamu kwa kujua kwake ndiyo anawaaseni hili msifanye, na anawaamrisheni kwamba hili fanyeni. Mefahamiana vizuri hapo. Mwisho Mungu anasema wa in taifatani minal mu'minina, na ikiwa makundi mawili ya waumini iqtatalu, yatapigana. Jalie imetokezea jambo, makundi ya waumini wawili, makundi mawili ya waumini yanapigana au washadhamiria wapigane, kwa sababu kupigana kwa Waislamu ni jambo kubwa sana, ni jambo la hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idhaltaqal muslimani bisayfaihima, Waislamu wale wawili tu licha ya wengi watakapokutana pamoja na panga zao, kila mmoja anataka mdhuru mwenzake. Falqatilu wal maqtulu finnari, mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote wanakwenda wapi? Motoni. Masahaba akamuuliza Mtume, huyu mmoja tushamjua kosa lake, ndo kishamuua mwenzake, huyu aliyeuliwa vipi? Wakasema ndiyo, na yeye alikuwa na pupia anajitahidi amuue mwenzake huyo. Kwa hiyo wote hao ni motoni, aliyetangulia kufa na aliyebakia. Kuonyesha kwamba ugomvi hautakiwi kabisa kwetu sisi Waislamu, hauna kheri hata moja, kwa sababu unaondosha udugu wa Kiislamu. Sasa Mungu anasema wa in taifatani minal mu'minina, na ikiwa makundi mawili ya waumini iqtatalu, yatapigana, fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati ya makundi mawili hayo, tena hata iwe kisiasa. Tumefahamiana, iwe ugomvi huu umekuja kisiasa, basi wajibu wetu sisi tuyasuluhishe makundi haya, tusije tukashabikia ugomvi na misimamo.
Fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati ya makundi mawili hayo, wasuluhisheni wapatane, au mmoja akubali ujinga yaishe, wasije wakadhuriana wakawa ni viumbe wa motoni kwa hilo. Fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati ya makundi mawili hayo, yani patanisheni. Fa in baghat ihdahuma, litakapodhulumu moja ya mawili hayo, ala al-ukhra, juu ya jezake, kwamba mmoja akasema mimi sikubali, sikubali tu, akawa anaanza kumpiga muislamu mwenzake au waislamu wenzake. Fa in baghat ihdahuma, litakapodhulumu moja kati ya mawili hayo kwamba halitaki suluhu, sasa likawa liko tayari kumshambulia mwenzake, ala al-ukhra, dhidi ya jezake. Faqatilu allati, lipigeni lile kundi ambalo, faqatilu allati, pigananeni na lile kundi ambalo, faqatilu allati, pigananeni nyie mnaosuluhisha na lile kundi ambalo tabghi, linafanya dhulma, kwamba ishapita suluhu mmoja hataki. Faqatilu allati, pigananeni na lile kundi ambalo tabghi, linafanya dhulma juu ya yule mwenzake ambaye kakubali suluhu, hata tafia ila amri llahi, mpaka lirejee kwenye amri ya Mungu, likubali suluhu. Hata tafia ila amri llahi, mpaka lirejee kwenye amri ya Mungu. Isije kaa kuna watu wanagombana, nyinyi mnashabikiana tu, hapana ushabiki hapo, bali litokee kundi likusudie kuwafanyia suluhu makundi mawili haya. Fa in faat, ikiwa litarejea kutokana na kupigana. Fa in faat, ikiwa litarejea kutokana na kupigana, likasema basi nimekubali, nimesalimu amri, kwa sababu wale wanaosuluhisha na lile kundi lililokubali, wakati hili lililokubali linapigwa, washirikiane pamoja, walipige hili kundi kaidi hili. Sasa fa in faat, litakaporejea kutokana na ule ukaidi ambao ndo ushaingiza kwenye ugomvi wa mapigano, faslihu bainahuma, suluhisheni tena kati ya wawili hao, bila adili, kwa usawa, msipendelee, bila adili, kwa uadilifu, msuluhishe kwa uadilifu. Mwenye kosa adhihirishiwe, wewe unakosa. Wa aksitu, na mufanye usawa. Wa aksitu, na mufanye usawa, yani ndo ni jamii ya uadilifu hiyo, eh? Fa in faat, litakaporejea kwenye haki sasa likasema basi, fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati ya makundi mawili hayo, bil adili, kwa uadilifu, yani kwa usawa. Aksitu, na mufanye usawa, yani mufanye uadilifu, msije mkasahau mkaonelea upande mmoja. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbul muqsitina, anawapenda wenye kufanya uadilifu ambao hawafanyi jeuri kwenye hukumu zao. Aya hii imeshuka kuhusiana na makabila mawili yalipopigana katika kabila la Ausi na Khazraji. Walizozana Waarabu hawa wa kabila la Ausi na Khazraji, wakawa ni maadui kweli kweli kabisa, na walizozana juu ya zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tumefahamiana eh? Ndio ikashuka aya kwamba kwanza hatua ichukuliwe hii, kwa sababu anayedhulumu ni muumini na anayedhulumiwa ni muumini, kuonyesha kwamba mtu anaweza kuua lakini hajazingatiwa kuwa ni kafiri wakati ana imani yake. Tumefahamiana eh? Akijizuia yule amkaidi kutokana na kumpiga mwenzake, Ataachwa, ifanyike suluhu. Ikiwa hataki, kwanza watashirikiana wasuluhishaji na kundi lile lililokubali wampige yule aliyekataa. Na hapa ndiyo tunaonyesha kwamba usimpe mtu adhabu kabla ya kumtangulizia nasaha na kujitahidi katika nasaha. Tumefahamiana eh? Fa in faat, na litakaporejea lile kundi kwenye haki lile lililokuwa lilishakusudia kumpiga mwenzake, fa aslihu bainahuma, suluhisheni kati ya makundi mawili hayo, biladili, kwa uadilifu, wa aksitu, na mufanye usawa kabisa, msije mkapendelea. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbul muqsitina, anawapenda wenye kufanya usawa, kwa maana wenye kufanya uadilifu, ambao hawafanyi jeuri kwenye hukumu zao wakafika kupendelea. Innamal mu'minuna, Mwenyezi Mungu anasema hakika waumini ikhwa, ni ndugu. Waumini wote waliomwamini Mungu dunia nzima ni ndugu. Tena udugu huu ni mkubwa kuliko ule wa nasabu, kuliko udugu wa kuzaliwa. Innama, hakika sehemu nyingine, almu'minuna, waumini wote waliomwamini Mungu, ikhwa, ni ndugu. Na kama wamelitambua hilo, basi haitakiwi kuwa kati yao pana uadui wala pana kuchukiana. Fa aslihu baina akhawaikum, basi suluhisheni, yani tengenezeni kati ya udugu wenu wenzenu mnapowajua wanagombana, hata kama mtu na mkewe, mtu na ndugu yake, msishabikie, tafuteni njia ya kuwapatanisha, kwa sababu bado ni wazuri, lakini wakitokana na hapo watakuwa ni wabaya. Innamal mu'minuna, hakika si jambo jingine, innama, hakika si jambo jingine, almu'minuna, waumini, ikhwa, ni ndugu, hasa undugu na haki zake. Fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni kati ya udugu wenu, msigombane, nyinyi ni ndugu, wala lisije jambo likawagaweni mpaka mkagombana, nyinyi ni ndugu. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kuja kuvunja udugu wenu ikawa hamsemeshani, mkakatana katana mapande. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, ili nyinyi mupate kurehemiwa, kuoneshana kwamba watu wakigombana basi rehma za Mungu huwa hazipo. Na ndipo ikawa imethibiti hadithi kwamba milango ya pepo hufunguliwa kila Jumatatu na Alhamisi, au kwa riwaya nyingine amali za waja hupandishwa mbinguni kila Jumatatu na Alhamisi, na husamehewa kila yule ambaye hamshirikishi Mungu kwa lolote lile, isipokuwa mtu ambaye baina yake na ndugu yake wana ugomvi. Wale malaika huambiwa andhiru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili kwanza waacheni mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili wapeni muda mpaka wapatane. Andhiru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili wapeni muda mpaka wapatane. Kwamba Muislamu akigombana na Muislamu mwenzake hawasemeshani, wanachukiana, wakionana wanapeana migongo, basi hawa wanapata hasara endelevu kila Jumatatu na Alhamisi. Milango ya pepo inafunguliwa na kusamehewa watu wasiomshirikisha Mungu, wao wanabakia na midhambi yao vile vile. Hata kama itafika Ramadhani ndo wako hivyo, itaingia na itatoka, wako vile vile. Tumefahamiana eh? Mpaka wapatane. Je, imefika muda wa kufa hawajapatana, huo ni moto sasa. Kwa hiyo udugu wa Kiislamu unahitaji kutekelezwa kimatendo. Innama, hakika si jambo jingine, almu'minuna ikhwa, waliomwamini Mungu ni ndugu.
Fa aslihu baina akhawaikum, tengenezeni kati ya udugu wenu, yani suluhisheni kati ya udugu wenu usije ukaharibika mpaka ikawa huyu hamsemeshi huyu, huyu hamwambii shughuli yake huyu. Wattaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, ili nyinyi mupate kurehemiwa. Ogopeni adhabu za Mungu kwa yule atakayevunja udugu mpaka akasema lako lako langu langu. Mcheni Mwenyezi Mungu, fuateni maamrisho yake, mjiepushe na makatazo yake, ili mupate rehema za Mungu, kwa sababu rehema za Mungu zikiondoka, we unakuwa ni mal'unu, na ukilaaniwa manake huna radhi za Mungu mpaka ubadilike. Tumefahamiana eh? Na imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya swali la undugu, udugu wa Kiislamu unavyotakikana uwe. Mtume akasema kwamba la tahasadu, msihusudiane, msioneane choyo kibaya cha kuwa neema mwenzako iondoke kwake ije kwako, au potelea mbali aikose na wewe uwe umeikosa. Tendo hili ni haramu kufanyia na nyinyi Waislamu. Wala tanajashu, wala msizidishiane thamani kwenye mauzo ya jumla yale watu wanatia bei, we huna haja ya kitu ukazidisha thamani, ni haramu kufanya hivyo. Wala tabaghalu, wala msichukiane, msifanye sababu zitakazopelekea nyinyi kuchukiana, msifanye mambo yatakayopelekea nyinyi kuchukiana mpaka mkaja mkavunja udugu wenu. Wala tadabaru, wala msipeane migongo. Ukimwona mwenzako yule ndo unageuza mgongo, na pengine ndo mwenyewe uone una sababu muhimu ate mke mwenzangu, sababu za kina mama hizo. Wala yabii ba'dukum ala bai'i ba'din, wala sithubutu kuuza mmoja wenu juu ya mauzo ya mwenzake. Mwenzako anauza, ana mteja wake, wanapatana, we ukamshawishi mteja akaondoka kwake akaja kwako, hili litaleta kuchukiana, na nyinyi Waislamu si watu wa kuchukiana, ni ndugu. Sasa Mtume anasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Mungu ni ndugu, nyinyi ni ndugu. Ndo kwenye aya innamal mu'minuna ikhwa. Na kama nyinyi ni ndugu, basi tambueni kwamba almuslim akhul muslimi, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, ana haki zote kama ulivyokuwa una haki zote kwake, na yeye ana haki zote kwako. La yadhlimuhu, kwa vile ni ndugu yake asije akamdhulumu kwa kitu chochote kile. Wala yakhadhuluhu, wala asiache kumnusuru, kapatwa na tatizo amsaidie, ndo haki yako wewe kwa mwenzako, sio ukae kule umcheke. Wala yakhadhuluhu, wala asiache kumnusuru akamtia unyonge. Una uwezo wa kumnusuru kama pa pesa, pa nguvu, pa fikra, alafu kakaa kule ukawa unamsengenya. Wala yakdhibuhu, wala simdanganye akamwambia jambo mwenzake anaamini, kumbe ni kinyume cha hali ilivyo. Wala yahqiruhu, wala si mdharau ukajiona labda we ni mbora kwa sababu pengine unajua jua mwenzako hajui, au ukajiona wewe labda una ubora fulani, ubora wa kina mama, pengine akajiona yeye labda mwekundu, mke mwenziwe mweusi, au akajiona yeye mnene jimama hilo mwenzake mwembamba. Usimdharau, kila mtu ana faida yake. Mrefu kuna wakati mnasaba atafaa kwa urefu wake, mfupi kuna wakati muwafaka atafaa kwa ufupi wake, mwekundu atafaa kwa wekundu wake, na mweusi kuna wakati atafaa kwa weusi wake. Kwa maana nyote ni wa Adam na Adam anatokana na udongo. Usije ukamdharau mwenzako kwa sababu tu una pua iliyosimama ya mwenzako imelala. Hakuna ubora kwa kitu hicho. Ubora wenu, mbora wenu nyinyi kwa Mungu ni mche Mungu wenu. Usije ukamdharau mwenzako kwa kuwa labda una umbile gani mwenzako hanalo lile. Ndo nini maana? Si nyote mnakwenda kuliwa na funza.
Wewe umewahi lipi? Au ukamdharau mwenzako kwa kuwa una vijipesa pesa, mwenzako hana, ndio iwe vipi? Maana nani kakupa pesa na nani mwenzako kamkosesha pesa? Au ukamdharau mwenzako kwa sababu unajua mwenzako hajui, ukamdharau kwa maana ya kumdharau hana thamani. Kufanya hivyo ni makosa na umevunja haki ya ndugu yako Muislamu. Tumefahamiana eh? Mtume akaendelea kusema mpaka akafika kwamba bihasbi mri'in min asharri, inatosheleza mtu kuwa ni mbaya, an yahqira akhahu almuslima, kuthubutu kumdharau ndugu yake Muislamu, ukamwona si chochote, inatosheleza wewe kuwa ni mbaya na yule ni mwema. Na akakataza tabia nyingine zilizo mbaya. Kullu almuslimi ala almuslim, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu kuimwaga damu yake, wa maluhu, na kuichukua mali yake bila ridhaa yake, wa irdhuhu, na cheo chake, ukakaa mahali ukamsema vibaya ukamsengenya, ni haramu unalolifanya, kwa sababu kila mtu ana heshima na anahitaji kuheshimiwa. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo. Ala kulli hali, tuzingatie vizuri. Lengo la kusoma ni upate ufahamu, ufanyie kazi, si kusoma ukajua tafsiri, kuhesabu kurasa, lakini ukawa mjinga kuliko wajinga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.